Makubwa. Naona ni kama safari ya tatu nasali hapa Jumapili. Nililetwa hapa na Mama Kagoma, ndio alionileta hapa, akaniambia wifi, umeteseka sana, hebu tuende katika madhabahu moja ambayo sasa hivi nasali. Nikamwambia kweli wifi, nimechoka, niache tu.
Umechoka, umechoka.
Wifi akaniambia bwana twende, akanilazimisha nikawa nimefika. Kwa hiyo toka nimefika hapa sijawahi kujuta, namuona Mungu akitenda. Mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa tu, na sasa hivi biashara zilikuwa zimeisha, na biashara zilikuwa zimebaki nazo, nikamtafuta kijana kulingana na miguu. Mimi miguu utafikiri nilikuwa nimebeba tofali za bloko sijui 5, kuinua mguu hivi inakuwa mtihani. Mteja akija dukani natamani nimwambie tu arudi kuinua mguu. Lakini toka nimefika katika madhabahu hii, namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Miguu sasa hivi imekuwa myepesi, hata nikienda kupima sukari, pressure sio ile ya kunisumbua tena. Kwa kweli namtukuza Mungu. Ilikuwa tarehe 28 nilikuja hapa Jumanne. Nilivyokuja hapa kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sijamwambia baba, lakini baba nilikuta ananiombea vile vitu vingi sana. Baba mara akaniambia, mwanangu, akanishika, mwanangu, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanye kazi zako, tena nenda, ulifahamika kipindi cha nyuma, sasa utaenda kufahamika zaidi ya pale ulipofahamika. Kwa kweli jamani, mwacheni huyu Mungu aitwe Mungu. Anayeweza kukaa pamoja na Yesu akae naye, ambaye hawezi kukaa na Yesu asikae naye. Yaani tusiwe mguu mmoja ndani mwingine nje. Hapana. Ukiamua kuingia kanisani kumwangalia Yesu, mwangalie Yesu. Usimwangalie mwanadamu anasema nini. Usimwangalie mwanadamu anakuambia nini. Yeye ambaye hataki kumjua Yesu, achaneni naye. Lakini mimi siku ya Jumanne nilipotoka hapa, jamani, mwacheni Mungu. Kwanza kuna vitu ambavyo nilikuwa sijaviona mtaani kwangu, lakini nimeviona. Mimi nilipitia kipindi mimi hata nikienda msibani kwa na wenzangu wananikimbia. Lakini huwezi kuamini mtumishi, leo nasalimiwa na watu ambao walikataa salamu zangu. Kaka mmoja alikuja juzi dukani kwangu, alipita, nikamwambia sasa hizi tulikuwa tusalimiani kabisa, yaani tumeambiana vitu vya ajabu sana. Akanambia mabonge, maana mimi nilikuwa bonge, nilikuwa napima kilo 99. Mama Bonge, naomba soda. Nikamwambia mtumishi anatuambiaga hivi, adui yako akikuomba kitu tena muongezee na kingine. Nikamwambia karibu, unataka nini? Soda. Ingia dukani, fungua friji mwenyewe, chagua soda unayotaka. Akaingia dukani, yani anatetemeka. Akaingia dukani, akachukua soda, akakaa kwenye kiti akanywa. Akaniambia Mama Bonge, kesho nakuja kula kunywa chai asubuhi na mchana jioni. Nikamwambia haina shida, tena kama unataka kitu kingine, kama hata hauna unga sema nikupe. Yaani mimi niko free.
Safi sana.
Akatokea mama mmoja ni Mkenya. Yule mama Mkenya kuna zaidi ya miaka 2. Nikamsalimia, akaniambia mimi sitaki salamu yako tena, ukome kabisa kunisalimia. Nikamwambia kosa nini? Hakuna kosa, lakini sitaki salamu yako. Nikapiga magoti nikamwambia baba, umesikia? Lakini hamwezi kuamini, sasa hivi anasalimia Mabonge. Na gengeni kwangu amekuja juzi kununua kitunguu saumu na kitunguu maji. Nikamwambia mimi mume wangu ni shehe, anaswalisha msikiti wa Sinza madukani mtaa wa nani. Nikamwambia ustazi, unamuona Yesu wangu jinsi alivyo? Huyu ndio Yesu wangu.
Piga makofi.
Nikamwambia ustazi, niende kwa nani kama sio kukaa kwa Yesu?
Ukasema
Mimi namtukuza Yesu na mambo mengi sana.
aisee, mama alifurahisha.
Mimi kuna mwaka niliacha mume wangu.
Mama, ngoja kwanza mama, ulimwambiaje?
Nilimwambia ustazi, unamuona Yesu wangu? Huyu ndio Yesu wangu.